Big up HBTV, mashavu sana kwenu aisee.
Okay.
Yo, naitwa Mbaba VC, the voice over killer kutoka Wasafi Media.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
I'm watching HBTV. Bwana, keep it watching for more entertainment and social, kila kitu utakipata HBTV. Big up HBTV, mashavu sana kwenu aisee.
Okay.
Wengine hatutokubaliana. So yeah. So most of the time we want to come out here and advise women about their relationships. Tunaambia mambo ya sorry, nina kifua kidogo. You know, it's winter, it's cold and all these things, yeah. We're fighting for women's rights. Gender-based violence must stop, but kuna kitu. There is something most of the time people don't understand. Unajua. We will come out here and advocate for stop women and child abuse. Unasikia? Lakini kama wewe mtu hujaamua kusema I'm going to leave this relationship, hata sisi tukiongea, hata tukipiga makelele, hata tufanye nini, you will not leave. Ndio maana post yangu, I told you, it starts with you. Inaanza na wewe. Wanawake mara nyingi tukipigwa, unatoka, unanunuliwa kama pipi. You know, wanawake saa zingine ndio wanaume wanasema kama like we like kids. You know, something happens, alafu mwanaume anaku, baby, unajua nakupenda sana, wewe ndio umenifanya nifanye hivyo, unajua nakupenda, ile upendo wangu yani ni me do it, you cause me to, hamna excuse ya mwanaume kukupiga. Wengine tumepitia hivyo vitu, ndio maana we speaking from experience. Mkituona huko kwenye social media, unaangalia mtu nadhani maisha yake iko poa. Tumepitia vitu vingi. But I need my spray, my nasal spray. Most of the time tunakuwa tuko ashamed. We are very ashamed to come out and say, oh, my man is beating me. Hey? Yani it has, how are my friends going to feel? Tunaanzaje kwenda kwa rafiki yetu kuambia, oh, nimepigwa, sijui imekuwa na hivi. Yani wakitupigia tu, ZARI, tutoke kidogo, sijui tena, najua niko busy na mambo fulani. Siko busy. I'm nursing my wounds. Nishapigwa blue, red, yellow, sijui nini. Siwezi kutoka. You're covering for him. Your man is supposed to protect you. Your man is supposed to be the first person you run to when you need security. Sasa huyo mwanaume anatoka, the same person who's supposed to protect you mwenyewe ndio anakudunda. Where are you supposed to run to? Ndio saa zingine mnawadunda wanawake wenu, mnakuta wametoka kidogo na watu wengine because you're not paying your woman attention. Wewe ukishampiga kuna sehemu anaenda anapewa ile peace. Sijui peace ndio nini. Sorry, na kifua kidogo, but we'll manage. I just want you to understand my point. Sasa hapo ndio mnaletea wanawake hata kupata zile tabia zenye hawana, because you guys are physically abusing these women. Wengine basi hawatafanya hizo tabia, watakaa. Lakini hata ukirudi, we unajisikiaje mwanamke unamdunda leo, kesho na kila siku? Mwanamke ndio anakupikia, mwanamke ndio anakuzalia watoto, mwanamke anakufulia, this person is taking care of your home so you can have a place you call home. Mkitoka hapo mnawadunda. So that is for the guys part. Wanawake tuna tabia moja. I think Tumeumbiwa kukuwa na ile roho soft, unajua. Sasa kwa hiyo ukikuwa na hiyo roho soft, leo mwanaume atakufanyia hivi na kesho na hivyo, miaka 10 mi nimekaa almost 12 years, nilikuwa naingia 12 years, lakini hivyo vitu vile, lakini hiyo abuse pia ikaanza kukua. Nikaona hapa mtu atakufa, mtu atakufa. Oh, sasa hizo pesa zote, oh sijui nini. No, your life is your wealth. I don't know how I should put it. Someone should help me and translate it. Your life is your health. Bila life, then what are you going to talk about? Wengi hawasemi what happens. They want to talk the time they're in a coffin, wako kwenye box. Lakini ushaingia kwenye box, there's nothing you can't talk anymore, it's done. Why do you wait for you to get, kwa nini unasubiri kuingia box ile coffin ndio waanze kusema? Na kweli nawaelewa wanawake, wacha nikwambie kitu kimoja, nawaelewa. Kuna wale mume wangu mimi nampenda sana, yani sijasoma mpaka kazi naona sitopata, mi nitaenda wapi? Watoto watakula nini? Nikirudi kwetu watasema nini? Majirani watamcheka mamangu nimerudi. Hivyo vitu vyote, yes, I understand. Yani kabisa nawaelewa. Kabisa nawaelewa. Unasema nitaenda wapi? Mimi hapa maisha yangu nimeolewa, nimefika. Yani kuolewa ndio umefika, huna chochote, huna mpango huu ya maisha yako. Yani wewe kuona umeelewa, fadhali upigwe mchana na kila siku. Kuna kitu kimoja hamfahamu. I think, let me say, there's something you don't understand. Tukikua kama we are raising kids in abusive relationships, tuko tunaonyesha hawa watoto hivi vitu viko sawa, na watoto pia wataendelea kufanya hivyo hivyo, because mimi nimekuwa mama anapigwa, mtoto anasema baba alikuwa anampiga mama. Sasa your son is going to be doing the same thing. Kaka nani amenishinda hapa hivi, dada hivi, mbona hivi. So they can advise you that we are going wrong because they have experience. Mjomba, thank you, thank you. Mjomba is the word. Mashangazi ndio kabisa wa kuwepo na mjomba, because some of the issues we cannot go and tell our mothers ama fathers. Ndio maana mjomba and the shangazis, they are always there. Mkiangalia kabisa nyuma hizo harusi za, lakini siku hizi harusi siku hizi showbiz. Siku hizi harusi zimekuwa showbiz, zimekutana na mtu DM mara moja, 2 weeks tuko kwenye wedding. Ndo hizi, these are the problems we are getting. Kuolewa zamani, mwanamke anawekwa ndani wiki nzima, unapewa lecture, mwanaume anafanyiwa hivi na hivi na hivi. Kule mwanaume pia mjomba anamwambia unafanya hivi na hivi. Lakini sasa hivi hatuna hizo advice, tunaenda ghafla tu, miguu, mikono, kila kitu tunaangukia tu. Some of you are laughing here, mimi nawapa straight talk. Washalala, kina tu wamelala. So that is straight talk. Let's change. We will not stop talking about women abuse, but the women also needs to want it for themselves. If you don't want it for yourselves, some of us will stop talking. We will. Najua watu wengine they're sleeping, so I'm going to leave this here. I'll probably delete it in the morning. Take a leaf if you can. Ukiona kuna ujumbe mmoja tu, just one advice, hata kama ni ndogo chukua. Ukiona what I said ni mambo ya kijinga, it's fine. It's fine. Akili yako ndio imekwambia hivyo. It's okay. You know, we're not going to judge people. Kila mtu na akili yake. Lakini hebu let's look. There is so many things I talked about. Pick one. Pick one. Nasikia. So I'm going to do my flu medicine and sleep. Lakini ndo hivyo. So we will not stop talking about domestic violence. We will not. We will not. Haya, sawa, you guys, I love you so much.
Big up HBTV, mashavu sana kwenu I say. Yo, naitwa Mbaba VC, the voice over killer kutoka Wasafi Media.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
TV, HBTV.
I'm watching HBTV. Bwana, keep it watching for more entertainment and social, kila kitu utakipata HBTV. Big up HBTV. Mashavu sana kwenu aisee.
Okay.